Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waheshimiwa mawaziri.
Mheshimiwa Spika, ninaomba nitumie fursa hii kukushukuru sana kunipatia nafasi kuweza kushiriki kutoa mchango wangu kufuatia ripoti ya CAG na taarifa hii ya PAC. Lakini Mheshimiwa Spika, nianze kabisa kwa dhati ya moyo wangu, kwanza kabisa kumpongeza sana kaka yangu Kichere CAG wetu, ambaye Mheshimiwa Spika, kipindi CAG huyu anateuliwa na Mheshimiwa Rais, zilitoka kejeli nyingi zikifikiria kwamba anateuliwa kwa lengo la kuja kuilinda serikali dhidi ya ubadhirifu. Mheshimiwa Spika, ninayasema haya kwa sababu ripoti iliyotokana na kazi za mikono ya CAG mpya kaka yangu Kichere imedhihirisha beyond reasonable doubt kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ina dhamira ya dhati kuhakikisha uadilifu na matumizi sahihi ya public fund yana adhere to the principle of rule of law. Kwa maana ya kwamba, Mheshimiwa Spika, wengi walidhani Kichere atakapoingia kwenye ofisi hii atakuja kufumba fumba macho, na mimi kwa sababu ni mbunge tena ninayetokana na chama hiki, leo ninasema Kichere, umetufanyia kazi iliyotukuka, taifa na nchi vinajivunia, na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hakuyumba, na spika wetu pia hukuyumba kuhakikisha kwamba bunge lako unalilinda na kudumisha nidhamu ya bunge. Mheshimiwa Spika, niende kwenye mchango wangu. Mheshimiwa Spika, mimi nataka nijikite kwenye maeneo makubwa matatu. La kwanza, Mheshimiwa Spika, serikali yetu ni serikali ya watu wachapakazi na waadilifu. Lakini Mheshimiwa Spika, tuchukue tahadhari. Tuchukue tahadhari kwa sababu sio public servant wote wana maadili na hawana tamaa ya kuiba fedha za umma. Siku tukirogwa tukafikiria kwamba uadilifu wa rais wetu ndio uadilifu wa nchi, Mheshimiwa Rais, tutakuja kukuta hii nchi imebaki mabua. Mimi natoa mfano. Ukiangalia kwa upande wa TRA, wiki iliyopita nilichangia nikasifu sana utendaji wa kamishna mpya wa TRA katika revenue collection. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka nikwambie hii nchi bado inawezi. Majambazi bado wapo kwenye public service, Mheshimiwa Spika. Na ninataka nikudhihirishie, ukisoma ripoti ya CAG ukaja ukacompile na ripoti ambayo imetengenezwa na kamati ya PAC, angalia kwenye maeneo yafuatayo Mheshimiwa Spika, na kama mimi nasema uongo, fuatilieni kwenye ripoti za miaka zaidi ya 10, muangalie wapi wafanyabiashara wasio waadilifu wakishirikiana na baadhi ya public servant namna gani wanaiba fedha za umma. Angalia Mheshimiwa Spika, maeneo ambayo nchi inaibiwa. Nataka nikwambie. La kwanza, ukisoma ripoti ya kamati namba 1 anasema kwenye ile jedwali namba 2, bidhaa zinazosafirishwa nje ya nchi on transit goods, lakini hazikuwa na udhibitisho wa kutoka kwenye nchi. Mheshimiwa Spika, nataka niliambie bunge lako tukufu, hapa ndipo nchi inapoibiwa. Na Mheshimiwa Spika, haya mimi nimekuwa nikiyaona toka nikiwa kwenye public service. Watu wanaagiza bidhaa, wanasema zinakuwa on transit, zinauzwa ndani ya nchi, kodi haikusanywi, watu wanapiga pesa. Hatua gani zinachukuliwa Mheshimiwa Spika? La pili, anasema mafuta yaliyoagizwa kutumika hapa nchini bila kuwa na uthibitisho wa malipo ya kodi na riba. Honorable Speaker, hii imekuwa ikitokea every single year. Every single year, Mheshimiwa Spika. La tatu, bidhaa zilizoagizwa na kupatikana kuwa na dosari katika mchakato wa forodha. Mheshimiwa Spika, haya ni makusudi. Wengi tunafanya vibiashara vidogo vidogo. Wafanyabiashara wasio waaminifu wanafanya haya, na wakienda pale kwa watu wa forodha wasio na mapenzi na nchi, Mheshimiwa Spika, watu wanapiga pesa. Eneo jingine, bidhaa zilizoagizwa kwa malengo ya kuuzwa nje ya nchi lakini zikabaki hapa nchini. Mheshimiwa Spika, nataka nikwambie takwimu hizi zinaonyesha mapato ya bilioni 712. Fedha hizi Mheshimiwa Spika zingekuwa taxed, serikali ilikuwa ina uwezo wa kupata revenue ambayo ingeweza kusaidia ndoto za rais wetu kumaliza kujenga hata vituo vya afya kwa zaidi ya mikoa hata 7. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi ninatoa ushauri TRA, pamoja na kazi nzuri mnayoifanya, Mheshimiwa Spika, bunge lako ninakwenda extra miles kwa ushauri wa kamati, waanzishe kitengo cha kufanya monitoring ya export of import, kwa maana ya kwamba mnapo import mizigo ambayo intention yake ni destination za mataifa mengine, tuwe na kitengo kinacho monitor transaction yote. Mheshimiwa Spika, tukiacha hilo Spika, nchi hii nakwambia itaendelea kupigwa, tutaendelea kujadili ripoti hapa, Watanzania wataendelea kuumia na watu wataendelea kutajirika na kufisadika kwa maslahi ya kuwaumiza Watanzania. Eneo la pili, Mheshimiwa Spika, Wizara ya Utalii. Mheshimiwa Spika, let us be fair. Tuwe fair kwa maslahi ya nchi. Maana kuna wengine wanafikiria kwamba tukizungumza hapa tunakuja kuataki personality. Uzalendo wa rais usichukuliwe kama kichaka cha watu kufanya matendo ya kifisadi kwenye taifa letu. Narudia, uzalendo wa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Baadhi ya mawaziri ninawashauri kaka zangu, msichukulie uzalendo wa rais kutaka kuficha mambo yenu ambayo yanaweza yakalikosti hili taifa. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna dharura gani kaka yangu? Bilioni 1 zitumike kwa mambo ya festival bila bunge lako kuarifiwa. Kulikuwa kuna uharaka gani Mheshimiwa Spika? Tuwe tu reason. Hatuhitaji matumizi ya nia njema. Let's be good hope Mheshimiwa Spika, hatukatai nia njema, lakini Mheshimiwa Spika, tukiruhusu mambo haya watapatikana mawaziri ambao watatumia nafasi hii, wataiba fedha za umma, wataembezzle public fund kwa expense ya kutumia mgongo wa uadilifu wa rais. Haya lazima tuyaseme kwa sababu Mheshimiwa Spika, tumebeba dhamana ya kuwasemea Watanzania katika jambo hili.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Jambo la tatu,
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Kingu, kuna Mheshimiwa Frank amesimama taarifa.
Ya, Mheshimiwa, napenda kumpa taarifa Mheshimiwa Kingu, nikijaribu kupingana kidogo na taarifa ya kamati kwamba kutokana na upotevu au matumizi mabaya ya 1.5 billion kwenye wizara ya utalii, ya maliasili na utalii, mimi nafikiri wasiseme kwamba wanatakiwa wafanye special audit, kwa sababu mtu aliyefanya ukaguzi huu CAG amefanya kazi kubwa sana. Nani atakuja kufanya ukaguzi zaidi ya CAG aliyofanya sasa hivi? Mimi nilikuwa nafikiri serikali ichukue hatua kama ambavyo ameshauri CAG katika ukaguzi wake. Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Kingu, pokea taarifa.
Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu mkubwa ninaipokea taarifa, serikali ichukue hatua. Ninaendelea. Mheshimiwa Spika, tunazungumza haya, hatuwataki personality. Na ninaomba tukitoka hapa habari ya kununiana tuache. We are here for the interest ya nchi. Kama kuna mambo yatakuwa yanafanyika Mheshimiwa Spika tukaogopa kuyasema, tutakuwa tunamtwisha rais mzigo mzito, na sisi kama bunge tutakuwa tumeogopa jukumu letu la kikatiba la kuisimamia serikali pale ambapo baadhi ya watu ambao sio waaminifu wanakuwa hawafanyi mambo yanavyotakiwa. Mheshimiwa Spika, jambo la tatu, nataka nitoe ushauri. Nimesoma ripoti hii ya PAC. Spika wangu, ukiangalia haya mambo hayafanyiki tu kwa hii kampuni ya SMEC ambayo imepewa kama consultants firm, imepewa kazi, lakini Mheshimiwa Spika, tena ninashukuru kamati wameita nugatory expenditure. Mheshimiwa Spika, fedha zimepewa kwa kampuni ya consultants, wamefanya kazi, ushauri haujatumika, bilioni 1 point ngapi sijui za Watanzania zimelipwa. Makampuni 29 yakapewa kazi, yakaenda kuanza kufanya kazi out of the scope ya kazi ambayo ilikuwa imefanywa na nani? Na mshauri. Mheshimiwa Spika, mambo haya mimi nilikuwa nategemea leo hapa tunapozungumza, taasisi yetu ya kupambana na rushwa TAKUKURU, nilikuwa nategemea hapa kampuni ya SMEC imeshaitwa kuhojiwa na watumishi wote wa REA walioshiriki kufanya mambo haya wameshaitwa kuhojiwa na TAKUKURU. Haya mambo Mheshimiwa Spika, tukiyafanya, maana halisi ya kusema tunamsaidia rais tutainterpret kwa vitendo na serikali yetu itakwenda mbele. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, si hoja kwamba rais wetu ni mwadilifu sana.
Lakini baadhi ya watu wanaweza kutumia uadilifu wa rais kufanya mambo ambayo yakaja yakaliumiza taifa, na kazi nzuri inayofanywa na rais wetu wakaitia doa. Kwa hiyo sisi wabunge tutakuwa tayari kumlinda rais wetu kwa sababu amefanya commitment kubwa ya kulisaidia taifa. Watu wameona uadilifu wa rais, lakini ninaomba watu baadhi wasio waadilifu wasidandie uadilifu wa rais. Baada ya kusema hayo, ninaunga mkono hoja. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Kama nilivyosema, sasa tutahamia upande wa serikali, lakini tukumbushane tu kwamba hoja za CAG zilikuwa ni kadhaa, lakini kamati imeibua hoja 15 na kuzipa ukipekee, na waheshimiwa wabunge wameongezea na nyingine. Ziko hoja zinazohusu TRA, ziko zinazohusu REA na utendaji wake wa kazi, ziko zinazohusu bandari, masuala yanayohusu manunuzi, NIDA, utunzaji mbaya wa malighafi, TANESCO, shirika kubwa namba 1 katika nchi, Pride Tanzania, maliasili, benki za serikali, PSSSF, Mzinga Holding, Stamigold, bodi za mazao, masuala ya liquidity, BOT yenyewe, Mkulazi Holding na TTCL. Hizi zimekuwa highlighted kipekee, lakini waheshimiwa wabunge wamechangia na maeneo mengine na maeneo mengine serikali itafanyia kazi kwa sababu yamo katika taarifa za CAG.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.